Yes bana, nime hapa ni mashabiki bana, nipo hapa hapa bado Tabata Segerea bana, naendelea na ile hoja kusema bana timu ya Al Hilal kuja kushiriki ligi yetu ya Tanzania, na pia taarifa ya kuhusiana na mchezaji wa Yanga au wachezaji wa Yanga ikiwamo ni Pacome, Khalid Aucho pamoja na Yao Kouassi ambao ni majeruhi, na hiyo ndo muhimili wa Yanga pale. Twende tukapate bana kuwasikiza mashabiki. Blaza, mambo vipi?
Bwana poa, ni aje?
Safi, mzima kabisa.
Bado poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Princess Celestine.
Princess Elestini, nimekosea?
Prince, au unaweza ukasema Mponela Dube, maana Dube pia ni wangu, hiyo nakuhakikishia.
Mponela Dube bana. Kuna mtu anajiita Dube bana.
Dube.
Ya, hapa kibongo bongo bana, ni shabiki wa timu gani?
Mimi bwana ni shabiki wa Yanga
Shabiki wa Yanga. Kindakindaki.
mno.
Ah, naona hapa kuna mwenetu amevaa jezi bana, na yeye kujibu bana. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima kabisa.
Yeyo yeyo.
Kwa majina unaitwa nani bana?
Zungu.
Zungu. Bana Zungu bana, hapa kibongo bongo ni shabiki wa timu gani bana?
Hili hapa jembe.
Ah, najieleza hiyo, najibu linajulikana kabisa. Yes bana. Yanga tarehe 30 inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na inacheza na Mamelodi Sundowns. Unajua hilo?
Yeah, inaeleweka.
Inaeleweka. Ya. Yanga pale tuna wana majeruhi kama watatu ambao ni muhimili wa timu. Unajua?
Najua ni ya Kouassi, Atola, Pacome, lakini kuna Khalid Aucho Master.
Ni nani na nani? Khalid Aucho. Katika watu wote watatu, nani unatamani arejee haraka ili aweze kuiwahi mechi ya Mamelodi Sundowns?
Nadhani ni wawili. Nadhani ni Aucho kwanza, kwa sababu yule pale ndo huwa anaamua sisi tuchezeje. Ukimkosa Aucho, maana yake hata hao wengine wakiwepo, ukikutana na Mamelodi bado ni kiama.
Mwingine?
Mwingine apone ya Kouassi.
Yao Kouassi.
Yeah, beki ya kushoto, kwa sababu yule pia anasaidia kupandisha mashambulizi. Hata akikosekana sana Pacome, lakini kama yuko Atola pale una Aucho, wengine watajitahidi tahidi tu kupenya huko, itaeleweka. Yeah.
Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wapenzi wa Pacome Zouzoua. Wewe umesema huhitaji urejeo wa Pacome?
Urejeo wa Pacome ni muhimu sana kwa sababu kwa sasa hivi Pacome ndo star wa timu, naweza nikasema hivyo. Na ukiangalia mpira wake Pacome anaweza akaa mtu mmoja, lakini mkawa hata 10 mnamfuata mtu mmoja, manake wengine wanakuwa wanaacha gap pembeni timu kufanya mashambulizi. Umeelewa? Kwa uwezo wa Pacome manake ana uwezo wa kukaa na mpira, lakini pia ana uwezo wa kuwatoka watu zaidi ya watatu. Manake kama mna uwezo wa kumfuata watatu wanne mtu mmoja, ina maana kuna magepu yatabaki kwa mtu yoyote ambaye anaweza kutumia nafasi akaitumia vizuri akafunga. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lakini kama una mtu kama Aucho, lakini una mtu huku nyuma kama Yao ambao anaweza kutuliza nyuma mashambulizi, lakini pale katikati ya Aucho anaamua timu ichezeje, bado ni muhimu zaidi kuliko huyo Pacome.
Basi bana, basi narejea kwako. Yes, abana we, una taarifa ya majeruhi wa Yanga?
Kama kawaida. Na wapo watano.
Wapo wangapi?
Watano.
Wangapi bana? Eh bana, nitajie majina yao.
Watano. Kibwana, Pacome, Zawadi Mauya,
Na mwingine?
Yao Kouassi.
Wanne wamewataja.
Hao ni wanne, bado mmoja, wapo watano.
Wapo watano. Yes, katika hao watano na natamani hata kesho arejee uwanjani.
Khalid Aucho.
Mmoja tu.
Yaani huyo ndo mwamba kwa sababu yeye ndo anaamua timu icheze vipi. Ila hao wengine nao wawepo, lakini Khalid Aucho ndo mtu wa kwanza na ndo muhimili mkubwa wa timu. Kwa sababu kitovu kikubwa cha timu ni kiungo wa kati namba 6. Hata Mudathir mwenyewe ana enjoy akicheza na nani?
Na Khalid Aucho.
Na Khalid Aucho. Tofauti na nani? Na Sure Boy au Zawadi Mauya. Kwa hiyo urejeo wa Khalid Aucho ndo muhimu zaidi ili timu iweze kutulia na viungo, maanake ukiweza kukamata viungo Mamelodi Sundowns basi mechi tumemaliza. Wanakula 4 kama alizokula Boss Daddy hapa.
Kwa hiyo Mamelodi Sundowns akija hapa anapigika.
Yaani kama Khalid Aucho yupo, tunamaliza mechi hapa nyumbani. Tukienda kule tunapaki basi, tumemaliza.
Kwa hiyo Khalid Aucho ndo anakuja kumaliza game kabisa.
Yaani yule ndo kiungo, yani kiungo mtulivu. Anakamata wale viungo wote wa Mamelodi. Hawatembei, pasi zao zile zinazopenya penya zinaishia kwenye miguu inarudi mbele.
Basi sawa, basi wape neno la mwisho basi mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho ni hivi, tumewekewa kiingilio bure, lazima tuwahi kufika. Yaani lazima tufike na uwanja utajaa. Wale wa 5,500 watafika 4. Bro, utaona.
Hao 5,000 timu gani bwana?
Hao wanajua wenyewe watafika.
Ah, nitajie bana wa 5,000 timu gani bana?
Acha ujai, utaona kati ya hao 5,500 na wa bure nani anajaza.
Basi kumbusha jina lako bana.
Zungu.
Zungu Boy, Zungu Boy, anaitwa Zungu Boy.
Brand yangu inaitwa Zungu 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 Correction, aka Zungu Furniture Used.
Anaitwa Zungu Furniture Used bana, huyo ni shabiki bana Yanga. Bana, nikirejea hapo kwa kublaza bana, wewe una neno gani la kuambia mashabiki na wapenzi wa soka?
Nachojua mashabiki wa Yanga ni watu wa kuitika sana. Isitoshe kwenye mechi hii kubwa kama ya Mamelodi inatakiwa tujae sana, tupige sana makelele ili kuwapa nguvu wale waliokuwepo. Umeelewa? Lakini kama tunaenda tunakuwa tuna kiingilio kwanza umeshaambiwa bure. Sisi waga hatuna dogo bro, tunaambiwaga 10,000 na unaona shughuli yetu.
Yaani spidi yako tu ndio kufika kwako.
Yani speed yako, unaelewa? Sasa kama nimeambiwa issue ni bure, jezi tu, sasa unategemea nini? Ule uwanja wewe waambie tu waongeze maaskari, sisi tunamaliza hiyo nyie tuacheni sisi. Ila cha muhimu tuje kwa wingi, lakini kushangilia dakika zote. Basi.
Eh bana, waambie bana Yanga na Mamelodi inacheza saa ngapi?
Yule pale mmoja yule mshabiki wa Simba.
Yanga na Mamelodi tutacheza saa 3 usiku na ni muda rafiki sana. Umeelewa ni?
Ndio ushashiba.
Ushafuturu, ushafanya vitu vyote.
Ushatulia.
Yes, ushatulia unaenda kucheki game.
Anakufa ngapi bana?
Mamelodi. Hiyo tumwachie Mungu, lakini nadhani tukimpiga 3 pia inatosha. Sisi tuna uwezo mkubwa sana bro wa kulinda, lakini nje na kulinda tunapiga mpira mkubwa. Kwa hiyo yule akifa 3 zinatosha na kuahidi hivyo. 3 tu yule, nyingi sana.
Na upande wa pili wao wanawatakia nini upande wa pili wale?
Wale wadogo zetu, wale washatoka.
Kweli blaza?
Kwa sababu Al Hilal huwezi kumtoa kwenye hizi stage bro. Al Hilal kama Madrid, akishafikia hapa imeisha hiyo.
Akisikia mlio tu wakati.
Yaani huwezi kumtoa Al Hilal hivyo kifara kama unavyoona. Yaani Al Hilal hatoki yule. Mimi nakwambia hata kama ningepangiwa mimi na Al Hilal, Al Hilal ni mgumu kuliko hata huyo Mamelodi unajua.
Na kuona bana una future fulani bana.
Yeah.
Hebu tabiri mechi ya finali atacheza nani na nani?
Mechi ya finali
Mbona umecheka?
Sikiliza. Yanga tuende kwa wingi uwanjani, yeye mwingine tumwache. Mpira una figisu nyingi brother.
Basi tukumbushe jina lako bana.
Naitwa Prince Celestine, lakini unaweza ukaniita Dube Mponela, maana huyo ni wetu nakuahidi.
Dube Mponela bana. Yes bana, hapa bana nimefikia mwisho wa kipindi chetu bana. Nilikuwa hapa Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Yes bana, asante na kwaheri.